Kamati yetu ya hesabu ya serikali za mitaa LAAC tumekagua huu mradi wa ujenzi wa kituo cha mabasi. Mradi unaendelea vizuri na tumeona jitihada ambazo zinafanywa. Kwanza nikupongeze RASI na RC kwa usimamizi wenu wa karibu wa mradi huu, lakini mkurugenzi wa manispaa na timu yake, ndugu yetu mhandisi mshauri na mkandarasi mwenyewe, kwa sababu ukisoma hapa kwenye makaratasi malipo sofa ambayo amelipa ni kidogo kuliko kazi ambayo imefanyika. Kwa hiyo hongera sana. Wakandarasi wengi na miradi mingi utakuta certificate ikichelewa na mkandarasi ameshaacha site, lakini huyu leo sisi anatudai kiasi kikubwa kuliko tulichomlipa na kazi inaendelea tena kwa ubora mkubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kazi ambayo iliyopo kwenu wataalamu wa manispaa, kwa sababu mradi huu unakaribia kukamilika. Jitihada hizi ambazo zimefanya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha nyingi kama hizi hapa, na jitihada zinazofanywa na mbunge wenu Mheshimiwa Abuti kuhakikisha miradi kama hii inapatikana. Sasa hatua ya usimamizi ni ya kwenu manispaa. Iringa kwenye stendi yao ile mpya kuna jengo kubwa kama hili, wana hoteli, wana sehemu ya maduka, lakini hakuna mtu ambaye anapanga pale. Yaani jengo zima ni hasara tu. Kwa hiyo niombeni mradi unapokamilika, hebu umizeni ubongo kwamba je, kama tumempangisha mtu hoteli hafanyi biashara, nini kifanyike? Wekeni vivutio. Kuna vitu vingine ambavyo manispaa ni vichache tu. Kwa mfano, mnaweza mkaanza mashindano na pale nani bajaji au nini na nini, na nyinyi mkatengenezea sehemu nyingine ya kupaki ili pale wasizuiliwe, ili watu wengi wakaja eneo hili. Na maanisha nini? Fedha hizi zilizokuja hapa, zilizotumika hapa zitakuwa na impact kubwa sana kwa sisi wana Morogoro endapo jengo hili litatumika na mradi huu utatumika. Na hata hilo wazo la kuwa jiji linaweza kukubaliwa kirahisi sana. Lakini kama mradi huu utaingia kwenye miradi ambayo tume feasibility study ya kufanyika vizuri, itakuwa fedha hii imepotea. Lakini mimi kwa haraka haraka kwamba kama nikisimamia vizuri kwa jinsi mlivyo plani, huu mradi utatumika vizuri sana, kwa sababu haujajitenga kama ulivyo maeneo mengine. Kama ule wa Iringa waliweka mbali sana na mji kiasi kwamba hakuna mtu atashuka kwenye basi pale akachukua chumba wakati hakuna mahitaji pale around.
Kwanza tumekuwa wa kwanza kuhakikisha usalama wa eneo wanalofanyia kazi, usiwe na tabia ya kuibwa kwa material, kwani tutakuwa tunarudisha nyuma maendeleo ya mradi wetu. Lakini pili, tumekuwa tunakuja kila wakati kusikiliza kama kuna changamoto ya wao wenyewe wanaofanya kazi hapa, lakini pili kwa wale wafanyakazi ambao ni wananchi wetu kama kuna tatizo lolote. Lakini tunashukuru Mungu mpaka sasa kumekuwa hakuna shida yoyote. Na kiukweli hao mabwana wanafanya kazi mpaka usiku. Mimi by profession ni engineer na nimekuwa nikija naangalia progress yao ya kazi ikoje, lakini kusema ukweli mradi unakwenda vizuri, na mimi nikuhakikishieni nyinyi mnapoondoka, lakini mnaacha alama kwamba mimi pia nipo kwa ajili ya kuhakikisha anawawakilisha vizuri.